Lakini pia nukta ya tatu ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu kwa kutaka kwenda kusali, basi ndoto inamjulisha kuwa upo katika amani ya Mwenyezi Mungu kwa yote unayoyahofu kutoka kwa adui zako. Mashallah, Mwenyezi Mungu atufanyie kheri. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake ndani ya kulateni au akakoga ndani yake hiyo kulateni, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo: utarejeshewa kitu kilichoibiwa kwako. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kata